Huenda Salim Kikeke ndiye akawa mtangazaji ambaye anamvuta zaidi kunako Crown Media. Hii ni baada ya Salim Kikeke kuonekana akiwa anafanya ukaguzi kwenye studio za Crown Media, ambapo wadau wengi wakidai kwamba huenda Salim Kikeke ni miongoni mwa watangazaji ambao wataungana kuungurumisha kwenye gurudumu lile linapopatikana pale Crown Media. Crown Media ni media ambayo inamiliki Crown FM lakini na TV. Salim Kikeke alionekana kwenye ofisi za Crown Media akiwa anakagua kagua, ambapo ofisi ilionekana ina mvuto zaidi na inayoonekana na ni nzuri ya kisasa kunako Crown Media, huku wadau wengi wakidai kwamba Salim Kikeke huenda akawa ni mtangazaji, ni miongoni mwa watangazaji ambao wataungana ili kuweza kuendeleza gurudumu la media mpya kabisa hiyo ambayo inaunguruma kwa hivi sasa hapa Tanzania, ambapo hadi sasa hiyo media haijawa ipo hewani kwa kuwa ahadi za mmiliki wa media hiyo ambaye ni Alikiba alidai kwamba baada ya mfungo wa Ramadhani ndipo ataweza kuviachia vyote hewani. Toka alivyozindua media hiyo Alikiba, hakuna ambacho kipo hewani, yani sio Crown FM wala sio Crown TV, vyote havipo hewani, huku akidai mipango yake ya kuwasha mitambo hiyo itakuwa ni surprise, kwa kuwa anataka kila kitu kikamilike, vyote kisiwepo na kitu ambacho kimebakia wala kinakwamakwama. Hivyo baada ya Salim Kikeke kuonekana, wengi wakadai kwamba anaweza kuwa ni mtangazaji kati ya wale ambao wanahusishwa na kuhamia kwenye kituo hicho wakiwa wametoka kwenye media kubwa kubwa zinazopatikana zenye mvuto hapa Tanzania. Salim Kikeke yeye ni mtangazaji ambaye alitoka BBC baada ya kuitumikia BBC kunako chombo hicho cha kimataifa miaka miwili, lakini baadaye aliamua kutangaza kuachana nayo, huku wengi wakidai kwamba huenda Salim Kikeke ndio mmiliki wa Crown Media, huku akiwa ametumia tu jina la Alikiba ili aweze kupush biashara zake na iweze kufahamika kwa urahisi, na kwa kuwa Alikiba ni mtu mwenye fans wakubwa sana na wengi, hivyo kumtumia Alikiba kama ni mmiliki basi inamwezesha kuweza kufikika kwa urahisi kwa mashabiki, kwa kuwa Alikiba ni msanii ambaye anaongoza namba 2 kwa kuwa na mashabiki wengi hapa Tanzania baada ya Alikiba. Hivyo wengi wakidai kwamba Salim Kikeke pengine ndiye mmiliki baada ya kuonekana akiwa anazikagua zile studio za Crown Media, wengi wakidai wakimhusisha aidha kuwa ni mtangazaji au ni mmiliki baada ya kuachana na BBC ambayo aliitumikia kwa muda wa miaka miwili kwa miaka 20 kwa mafanikio makubwa zaidi. Hivyo tusubirie tuone kama ni kweli, je, Salim Kikeke atakuwa ni mtangazaji kunako Crown Media au Salim Kikeke ana hisa zozote kunako Crown Media au ni mmiliki kwa asilimia zote 100. Endelea kufuatia chaneli yetu.